Habari zenu, mko vipi? Sasa mumeenda na Jack. Mato ameenda na Jack na mzee. Jiulize kwa nini? Kwa nini Mato anakuwa na namba ya Jack na Jack mwenyewe hajapeana namba yake kwa wengine? Kwani kuna possibility mganga anaweza tafuta namba ya mtu? Kama ni hivyo, si watu wangeweza kufa watu wengi sana bwana. Kama mganga anaweza chukua namba yako hata track namba yako. No, hiyo no, dawe. Mimi kitu najua huyu Mato ametrack Oscario ndio akapata hawa. That's the reality. Na alitrack Oscario ndio akapata Ajak na Mzai. Hii si kitu ya kawaida. Hiyo sio kitu ya kawaida. So Oscario, you are the creator of the problem. Na wewe ndio ulianza hii kitu. You need to solve it and you need to sort it out. You need to sort it. You need to find a way of solving this problem. Manake sasa shimali imefika, shida zimeanza, na huyu jamaa sio mtu hivi hivi venye unamuona. Huyo ni muuaji, huyo ni gaidi, huyo ni malaya, huyo ni mchawi. Mchawi, gaidi, malaya, muuaji. Kumbuka, hata wewe atakukujia kwa sababu wamejua wewe ndio umebaki, utasaidia huyo Oscario, utasaidia wakina Jack na Baba Amanda. Sasa watakukujia. Be careful wherever you are. Kama umekingwa ni sawa. Sometimes unaweza laumu mtu, kwa nini hakufanya hii, kwa nini hakufanya hii, kwa nini hakufanya hii, lakini kitu ilimweka si kufanya hivyo venye unataka, na alizingirwa na uchawi ndani yake. Yule mzee venye ameshikwa pale, Baba Amanda venye ameangushwa hivi akaanguka, That man alikuwa na possibility of running away, alikuwa na possibility of running away, lakini kwa sababu ameshikwa hivi nguvu ikamuishia. Hiyo ni uchawi ndio imetumika hapo. Let me tell you, hiyo ni uchawi ndio imetumika hapo, kwa sababu inawezekanaje? Inawezekanaje mtu anaanguza chini kama paka? Hata paka ilianguka chini hivyo, unaanguza chini immediately, hauna nguvu ya kusimama, unatambaa tambaa hivi, dakika kidogo wewe Jack ameshukwa kama bebwa kama mtoto akawekwa kwa gari mbep. Na let me tell you, kila kitu inakuwa na mwanzo na mwisho. Na Mato, hata najua hata wale wanawake uko nayo wote umewashika na dawa, lakini najua chuma chako kiko motoni na utakuja kuregret. Saa hii daktari ni vigumu daktari kusaidia hao watu unless akuwe na nguvu kuliko huyo daktari wa Mato. If you see someone doing like this and kidnapping someone daytime, anakukidnap daytime na brother yake, namba ya plate ya gari mumeona. Oscario, go and report that issue. Sisi tumeona wengi ma OCPD, ma DO, ma DCIs, mwisho yao zinafika na mambo yao zinakuwa zimeanikwa na inajua ipo uzuri, hiyo kitu imefanyika kwa kamera. Go and report that thing using a video. We don't care whether ndugu yake, baba yake, relative yake ako kwa kiti ya juu. Hiyo uoga, tuko na court of law. Mtu asikunyanyase juu yeye ni polisi ama yeye ni DCI ama yeye ni mkubwa wa serikali ama yeye ni OCPD. We don't care about that. What we care is kila mtu lazima kufuata sheria na kufuata rules of law. You cannot just come and start unaanza tu kudhulumu mtu. You are frustrating someone because unaona kama yeye ana wakubwa wao, hawana watu wao kwa serikali. That can't happen. Oscario, fanya haraka venye inawezekana, Kwa sababu ukiwacha hiyo kitu imeka delay, wewe bado nitabaki kwa kichwa yako, kwa sababu wewe ndiye umetrakiwa ukapatikana na hao watu. Kuenda na hao sio shida, sisi tumeshajua wewe ndio umewachukua na imefanyika vizuri. Wangechukua off camera ingekuwa ngumu, hatungejua. Na saa hii hata mimi hiyo number plate ya hiyo gari nimeona. So ndugu zanguni, let's pray for Jack and Baba Amanda mahali popote wako, na Oscario, do that thing haraka haraka, watu wasikuje kusema wewe ndio umekidnap na wewe ndio umearrange that kidnaption. Otherwise, la sivyo, tupatane kwa video ingine. Na don't forget to subscribe. Enda kule pia kwa Simeon, Uncle Simeon Topics, enda huku subscribe. Yeah.